Vipaumbele vya imani, kuwa na shukrani. Hili ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Yaani hili hata tusingekuwa tunasubiri kwamba Mungu mpaka anitendee nini leo hii. Yaani kupitia tu namna alivyokuwa, yaani namna kupitia tu namna ambavyo yeye alivyofanya. Yaani akaja yaani kumtoa mwanawe. Yaani kuja kunikomboa mimi ambaye tayari nilikuwa nishapoteza matumaini ya uzima wa milele. Tayari kile kitendo kilikuwa kinatosha kila siku kusema asante, kusema nini? Kumshukuru yeye. Yaani hajalishi niko katika shida gani, hajalishi niko katika hali gani ya maisha niliyo nayo. Yaani kile kitendo tu leo hii kilikuwa kinatosha kusemaje? Kusema asante Yesu. Asante Mungu kwa sababu ya kila ambacho umefanyaje? Umeweza kutenda. Kwa sababu ya kila ambacho umeweza kunipatia tena tumaini jingine la nini? La uzima wa milele. Hebu imagine, yaani nitolee tu mfano leo hii, yaani hata ndani tu ya familia zetu. Angalia wewe, mimi ni mtoto, si ndio? Yaani nikiwa mimi mtoto, yaani namna jinsi ambavyo wazazi wangu navyochukulia. Hata kuna wakati fulani usije ukasubiri kumshukuru mzazi wako au mkubwa wako kwa sababu amekununulia nini? Amekununulia labda shati siku hiyo, au amekununulia viatu, au amekununulia daftari, au amekununua kalamu. Hapana, usisubiri siku hiyo tu. Wewe siku moja tenga tu, hata kama hajakununulia chochote, mwambie Baba, nashukuru kwa ajili ya kunilea mpaka hapa nilipo. Na ndivyo inavyotakiwa hata kwa Mungu wetu kwamba tumshukuru hata kama kuna kitu fulani alikuwa anakihitaji lakini bado sijapata kwake. Lakini shukrani ni ya muhimu. Yaani tungekuwa tunatambua leo ile shukrani tungeifanya kuwa ndio ibada ya kweli, tungeifanya kuwa ndio kile chetu cha maombi kila jambo. Kwa sababu ukiangalia ukombozi wake, hata kama nini napitia, lakini ukiwa ukitanguliza shukrani, ndipo pale ambapo utafanyaje? Utapata mibaraka zaidi. Yaani hivi mimi sio yani kwamba mimi yani naenda namwambia baba na pengine nawaita wazazi wangu au nawaita wale wakubwa wangu, nasema jamani, nawashukuru sana kwa ajili ya kunilea mpaka hapa nilipo. Patiwa ni kubwa zaidi. Kwa sababu nini? Kwa sababu umeonyesha nini? Umeonyesha umuhimu wao. Yaani hata sisi wenyewe kama Wakristo lazima tuonyeshe shukrani. Tunapofanya shukrani za tunaonyesha nini? Umuhimu wa nani? Umuhimu wa Mungu. Ndipo tunapoonyesha. Bila shukrani ina maana kwamba bado hatujaonyesha kwamba Mungu ni nani. Na Mungu ni, yaani Mungu muhimu kwetu ni, yaani amefanya umuhimu gani kwetu? Bila kuonyesha nini? Bila kufanya shukrani. Lakini pale ambapo mimi nafanya shukrani, pale ambapo namshukuru, ndipo pale ambapo napodhihirisha kwamba yeye ni nani na amefanya nini kwangu. Ndipo pale ambapo hata leo, yaani hii itusaidie. Yaani ili iwe dhihirisho zaidi, lazima tuanzie ndani ya familia zetu. Kuanzia kwa watoto, kwa ajili ya wale watu wakubwa. Pale ambapo watoto watakuwa na ile hali ya kuwa na washukuru wazazi wao, wala ambapo watakuwa na shukrani kwa wakubwa zao, ndipo pale ambapo hata sisi tunapokuja katika ibada tutakuwa na kitu kimoja, kwa sababu tayari tumeshajijengea ndani ya nini? Ndani ya familia. Maana ibada nzuri inaanzia wapi? Inaanzia nyumbani. Unapojenga watoto wako kuwa na shukrani, lazima hata tunapokuja kanisani lazima tutakuwa na tabia hiyo hiyo ya nini? Ya shukrani. Kwa sababu tumekuwa na maombi ya kulalamika. Yaani ukianza unaanza tu, yaani kila mtu, yaani kila siku unaanza tu, Mungu si nini, kuna nini, kuna kitu hiki, yaani si bado sijakipata. Basi tenga hata muda wa kumshukuru kwa kile ambacho anafanyaje? Unakipatia. Kuna watu wengine wameshindwa hata kufanyaje, lakini wewe ulivyo hivyo, mshukuru Mungu basi.
Amina.
Yaani hata kidogo tu mshukuru.
Amina.
Yaani hata kutembea kutoka nyumbani kufika hapa ni jambo tu la kufanyaje? La kumshukuru Mungu. Yaani hapo ingetosha tayari kusema asante Mungu kwa ajili ya kunifikisha hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe. So nani, fungu la leo elekezi linatoka katika kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 28, ambayo inasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza. Hivi kama una maombi tu ya kila siku ya kulalamika, utampendeza Mungu? Utakuwa na ibada ya kumpendeza? Yaani wewe kila ibada, yaani wewe, yaani kulalamika tu, yaani wewe, yaani Shukrani tu hutaki kumshukuru kwa kile ambacho, yani kwa kile ambacho ulichonacho kwa muda ule. Yaani wewe, yani kila siku unapokuja wewe tu ni kudai tu. Ni kudai tu. Wewe hauoni kwamba yaani hata kidogo alichokutendea. Yaani umshukuru huoni. Yaani ndio inasema kwamba yani kwamba ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kupendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Watumishi wa Bwana, inasema hapa hivi, mtazamo wa kukubali. Kuna mtazamo ambao ni muhimu sana kwa Mungu. Katika Biblia tunahimizwa mara kwa mara kuzoea tabia hii kwa sababu inampendeza Mungu na ni baraka kwetu. Na ni baraka. Yaani wewe, kwani kwambia watumishi wa Mungu. Yaani wewe, hebu shukuru. Yaani tenga tu muda mwingi sana wa kumshukuru Mungu. Mengine utashangaa jinsi ambavyo Mungu anakutendea. Yaani tenga muda mwingi wa kumshukuru kwa kila ambacho unakifanya, yaani kwa kile unachokipitia. Angalia, angalia nini ambacho Mungu amekufanyia. Angalia. Tusiangalie tu kwamba tunahitaji nini, bali tuangalie hata jinsi kwa wakati ule Mungu amefanya nini katika maisha yangu nyuma mpaka nilipofika mpaka hapa nilipo. Tukaangalie namna ninavyoishi, alafu naangalia hivi Mungu kweli mpaka hapa nilipo. Nirudishe shukrani kwa Mungu.
Amina.
Kwa maana si kwa uweza wangu, si kwa nguvu zangu, bali ni kwa uweza wake yeye. Ndio maana niko hivi.
Amina.
Ndio maana tunazungumza hivi. Ndio maana tunatiana moyo hivi. Ndio maana leo tumekusanyika hapa pamoja, wadogo na wakubwa, kwa pamoja kwa ajili ya kumsifu Yesu.
Amina.
Yaani hebu angalia matendo, vitu hivi ambavyo vinaweza kushawishi, vinaweza yani kukupatia hamasa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kila wakati.
Amina.
Haya ndiyo maombi ambayo tunayotakiwa kama leo. Ndio vipaumbele ambavyo inatakiwa kama sisi wasafiri tuifanyaje? Tuvifate. Vitaweza kutusaidia katika kukuza tabia yetu, katika kumtambulisha Mungu katika tabia yake. Mtazamo huu ni shukrani. Kitabu cha Waebrania kinasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kichwa. Shukrani humpendeza Mungu na huathiri vyema maisha yetu wenyewe, kwa sababu hutusaidia kuzingatia kila ambacho ni chanya. Kama msuli huimarika unapoutumia kimkakati kwa kutambua baraka zako. Mungu anawaalika watoto wake kuwa watu wa kushukuru. Yaani anawaalika kuwa watu wa nini? Wa kushukuru. Ili hili tuliwe kila ambacho, yani wewe mshukuru. Yaani usisubiri mpaka kuna kitu kikubwa sana. Kwani mpaka yani kushukuru mpaka yani wewe yani mpaka si umepatiwa nini ndio shukuru? Hapana. Hata kidogo tu ambacho wewe unacho, yani ambacho unakipata. Yani shukuru kwa hicho. Ya hiyo itakujengea tabia ambayo itakuwa ni njema, ambayo itakusaidia hata katika familia, itakusaidia hata katika maisha yako kwa ajili ya kuishi katika unyenyekevu na kicho cha Mungu.
Amina.
Inasema hivi, Mtume Paulo anaandika, shukrani kwa kila jambo, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Amina.
Kutoa shukrani kuna maanisha kukumbuka kwamba mtu fulani amefanya jambo jema kwa ajili yetu na kuonesha shukrani hiyo kwa maneno ya kufanyaje? Ya kushukuru. Yaani ukiangalia masomo yanafanyaje? Ukiangalia jana tulikuwa tunazungumzia namna ya nini? Ya kutenda nini? Ya kutenda wema. Lakini leo inakuja kwa ajili ya kufanyaje? Kushukuru. Hicho.
Amina.
Tuwe watu wa kutafakari na kushukuru hata hivi, yani kila ambacho yeye mwenyewe amekifanya. Sasa anatualika sisi sasa wenyewe, sisi wenyewe kama sisi tuzidi kuwa watu wa shukrani sisi kwanza, sisi kwa sisi.
Amina.
Yaani tunaposhukrani sisi kwa sisi ndipo pale ambapo utajengeka nini? Tabia ya Mungu hata kwetu. Yaani ndipo pale ambapo tunajidhihirisha nini? Tabia ya Bwana wetu aliye mbinguni. Yaani ndio maana nasema kwamba huwezi ukasema nampenda Mungu lakini ndugu yako fanyaje?
Namchukia.
Unamchukia. Hiyo ni uongo. Ndivyo kama hapa kwamba huwezi ukasema kwamba Alafu ndugu yako amekufanyia kitu, alafu rafiki yako amekufanyia hiki, alafu mshukuru. Shukuru. Shukuru kwa kila ambacho kinafanyika. Shukuru kwa kila ndicho hicho ambacho sasa hata yeye tumekijenga. Yaani hiyo ndio tabia ambayo tunaijenga kama sisi wasafiri tunaoelekea mbinguni. Inasema inamaanisha kukumbuka kwamba mtu fulani amefanya jambo jema kwa ajili yetu na kuonesha shukrani hiyo kwa maneno ya kushukuru. Kukuza mtazamo wa shukrani hufungua macho yetu ili kusikia maelezo mazuri katika asili na kwa watu wengine. Shukrani hutufanya kuwa wenye kushukuru kwa baraka sahihi pasipo kudai kuwa wakamilifu. Hii ni muhimu kwa sababu kwa upande huu wa umilele maisha kamwe hayataenda vizuri kabisa. Lakini maisha sio lazima yawe kamili ili kufurahiwa. Yaani sio lazima kuwa mazuri ili kufanyaje?
Furahi.
Maana inamaanisha kwamba ndio unaanza kufanyaje? Kushukuru. Lakini ninapokuwa katika shida, ninapokuwa katika maumivu, sina shukrani. Hicho hicho humu hapo hapo rudisha shukrani. Nashukuru Mungu kwa kila ambacho nafanyaje? Nashukuru kwa hiki, nashukuru kwa kila jambo. Ndipo Mungu atakapojidhihirisha, kwa maana atakuwa anatambua, huyu mtu anatambua thamani yangu niliyoileta pale ambapo alikuwa amepoteza tumaini. Tayari anatambua, anashukuru. Tayari Mungu atakuokoa haraka sana. Tunaangalia namna jinsi ambavyo tulivyo sasa, hatuangalii ni nini ambacho Mungu ameweza kutufanyia mwanzoni. Nasema hivi, uzuri hukutana na kutoonekana kwa njia nyingi. Harufu nzuri ya ua, uzuri wa anga lenye nyota usiku usio na mawingu, kumetameta kwa upendo machoni pa rafiki, kila mmoja hutukumbusha uzuri ambao Mungu ameuandaa kwa ajili ya wale wanaompenda. Hitimisho la usikivu wetu kwamba kwa kuonesha shukrani tunahamasisha mawazo yetu kutoka kwenye mambo ya kufikirika tusio nayo hadi kwenye baraka halisi tunazofanya tunazozifurahia. Shukrani hukua kutokana na utambuzi wa ukarimu wa Mungu na inahusisha shauku ya kuchunguza njia mahususi ambazo kwazo anaonesha upendo wake kwetu. Shukrani hizi huongeza upeo wa maisha na huongeza uwezo wetu wa kupata raha na kuridhika. Tafiti za hivi karibuni zinaonyesha kwamba kushukuru sio tu kunaimarisha ustawi wa aitoaye na aipokeaye, lakini inaweza pia kuwa njema kwa wale wanaoishuhudia. Kushuhudia tendo la shukrani kati ya watu wawili kunaweza kuwafanya watazamaji kujisikia kuwa wachangamfu na mshikamano zaidi kwa hao wote wawili. Kulingana na makala ya hivi karibuni ya New York Times, kwa nini tusifanye kazi kila ambacho Mungu ametuita ili tukifanye, tukikuza mtazamo wa kushukuru ambao utabadilisha mikutano yetu na watu wanaotuzunguka kuwa bora na kuifanya dunia kuwa ya kupendeza zaidi. Mshukuru Mungu kwa zawadi ya shukrani. Ya kwamba yani mtu, yani namna tu nichukulie tu, yani unapita sehemu, yani unapita sehemu, yani umemfanyia tu kitu fulani mtu, yani umemfanyia ase nashukuru sana, nashukuru sana kwa kila ambacho. Hivi unajisikiaje kwani? Yani wewe mwenyewe unajisikiaje? Yaani unajisikiaje ulivyo? Yaani wewe ase nashukuru sana, yani nashukuru sana, ubarikiwe sana. Yaani anaendelea kushukuru, yaani unajisikiaje? Yaani kila ambapo unajisikia unaposhukuriwa na mtu ndipo pale ambapo hata yeye anapofurahi, yeye tunapokuwa tukifanyaje? Tunaporudisha shukrani kwake. Kwa nini sasa hili tusilifanye sisi kuwa njia mojawapo ya ibada yetu leo hii iwe ni la kwanza ni kwamba la kumshukuru naye?
Mungu.
Yes. Hili litatuweza kutujengea mahusiano ya karibu pamoja na Mungu. Litatujengea mahusiano mazuri ili kwa ajili ya kumwelekea nani? Kumwelekea Mungu. Jambo la shukrani. Shukrani ni kitu ambacho